Naibu Spika kwa nafasi. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha, lakini pia na mapendekezo kwamba ataendelea kumalizia miradi ile ya kimkakati kama SGR, bwawa la Mwalimu Nyerere na maeneo mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mipango ya nchi yetu ya maendeleo ni vizuri tukatumia fursa pia ya kuwa na watu wengi. Sensa ya watu ya mwaka 22 inaonyesha kwamba tuna Watanzania milioni 61.34 ambao wanawake ni milioni 31.24 sawa na asilimia 50.9 na wanaume tupo milioni 30.1 sawa na asilimia 49.1. Na nguvu kazi ya taifa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni asilimia 55.9. Na ndio maana tunazungumza hapa kuna njaa. Mimi ningeshauri serikali kwamba ukifuatilia hata katika familia zetu, jamii zetu za kawaida, ni watu wachache sana wanafanya kazi. Kama kuna mtu ni mtumishi au mfanyabiashara, unakuta watu wengi wanamtegemea. Sasa watu ambao wameongezeka ni vizuri kuwatumia kama fursa pia. Maana yake tuwekeze kwao, kuwawezesha waweze kufanya kazi ambazo angalau hata pato la mtu mmoja mmoja anaweza kujitegemea na kuchangia kidogo katika pato la taifa ili kupunguza mzigo kwa watu. Hatuwezi kuona watu wameongezeka, watu milioni 61, Mheshimiwa Mwenyekiti, halafu tunapata njaa na watu mtaani wapo na zurura tu. Watu wamekaa vijiweni, wanataka tu kupiga mizinga, nipe 500, nipe buku na maisha yanaenda. Sasa nadhani muhimu tuangalie jambo hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, na tupate kabisa kwa nini watu wafanye kazi. Nini kifanyike waweze kufanya kazi? Tuna watu wa kutosha, wana nguvu, wala sio wagonjwa. Wagonjwa ni wachache. Lakini kwa nini kuna njaa? Nadhani jambo hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, lichukuliwe hata nje ya mpango huu, lijadiliwe. Ukitembea mtaani watu wapo stranded, saa 2 asubuhi wanazurura, hawafanyi kazi. Tunagombana gombana bure tu. Maana ukienda ukaomba usipotoa maana yake ni adui yako. Sasa hili sio jambo ambalo kwa kweli unaweza kulifanya liendelee. Tumepata watu wa kutosha, watu wafanye kazi, waajirishe wenyewe, wachangie na walipe kodi. Ndio maana watu walipi kodi, kwa sababu kama mtu afanye kazi, ukimdai kodi atalipa nini? Wanakamata watu vijana wenye nguvu, wenye utashi, eti ni wazururaji. Kwa nini hana kazi ya kufanya? Nadhani mwenyekiti, hili jambo lifanyiwe kazi vizuri zaidi. Jambo lingine, kuna watu wa TASAF. Mpango wa serikali ulikuwa ni kwamba wawezeshe watu ambao ni kaya maskini, wanawezeshwa fedha kidogo kila mwezi, lakini wa graduate kutoka hatua kuwa maskini zaidi. Kulikuwa na miradi midogo midogo, miradi ya kilimo, umwagiliaji, ili fedha hizo mwisho wa siku, ili tabia iishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, yani sio sawa sawa ukienda kwenye kata zetu, kwenye vijiji, siku ambazo zimepangwa, akina mama, vijana, wazee, vikongwe wanakaa wanasubiri fedha shilingi 30,000 mpaka 35 kwa mwezi mzima. Ni jambo ukikaa pale ukaangalia, yani ni Tanzania, ili jambo lifanyiwe kazi. Wale watu ambao wana uwezo wawezeshwe watoke kwenye hiyo hali. Mheshimiwa Mwenyekiti, tusaidie watu kweli ambao wana uwezo mdogo na tuwaweze kuwa monitor. Na kuna mchezo ambao wale ambao hawana uwezo hawapewi fedha, wale wenye uwezo wanapewa pesa. Majina yamegeuzwa chini juu. Hili nalo Mheshimiwa Mwenyekiti lilifanyiwa kazi vizuri sana. Yaani hawezi kuwa taifa ambalo watu hao wanasubiri mwezi mzima waende kupiga foleni eti wapewe shilingi 30. Inatosha kitu gani? Hivi kwa sababu kwa mfano kiroba shilingi ngapi unanunua? Sasa 50,000. Haisaidii. Ni hela kidogo sana, lakini udhalilishaji ule. Kwa sababu sasa mtu akaa pale, kwa kweli hili tuliangalia kufanyia kazi. Taifa hili tuweze kuendelea, lazima watu wafanye kazi, lakini mtu akusaidia kweli atambulike na anayepaswa kupewa msaada apewe msaada.
Taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninamshukuru Mheshimiwa mbunge mchangiaji. Nadhani jambo analolisema ni jambo ambalo serikali ndio imekusudia kufanya hivyo hivyo. Naomba tu nimpe taarifa kwamba mpango huu wa kaya maskini lengo lake ni hilo hilo, kwamba ni kuziwezesha zile kaya maskini, lakini baada ya muda zina graduate na zikisha graduate zinatoa fursa kwa wengine ili waingie, na mwisho wa siku wengi watakuwa wameboresha hali zao za maisha. Kwa ushahidi, nataka tu nimwambie Mheshimiwa mbunge kwamba katika kufanya utafiti na kufanya tathmini ya mpango wa TASAF mpaka sasa tayari tunazo kaya zaidi ya 1,000 zinazoanza kuandaliwa kugraduate kutoka katika mpango wa TASAF kwenda kujitegemea, ili kaya nyingine zisizokuwa na uwezo ziingie na mwisho wa siku ziweze kujitegemea. Na hizi kaya zinazopewa hizo 30,000, 30,000, 12,000, 22,000, uko uthibitisho wa wanakaya wameweza kuanzisha miradi ya kimaendeleo na ya kiuchumi ambayo imeweza pia kusaidia kwenye jamii.
Asante.
Mheshimiwa Waitara, muda wako umelindwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Mheshimiwa Waziri, nimekusikia, naomba uchukue mawazo yangu yafanyiwe kazi. Bado kazi ni ndogo sana iliyofanyika. Sehemu kubwa watu wetu kuna hiyo hali ambayo nimezungumza. Sasa kubishana na serikali nakubali kwamba tunaendelea kufanya kazi na nimerecognize kwamba kuna maeneo wamegraduate na kuna watoto wamesaidiwa wamesoma. Lakini nasema ukienda kuangalia namna ambavyo wamekaa pale, wanasubiri hicho kiasi, kwa kweli bado kazi inahitaji kufanya kazi zaidi zaidi na tupo tayari kutoa ushirikiano. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niseme kwenye mpango umetajwa barabara za vijijini na mjini kwa maana ya TANROADS na TARURA. Mimi nilikuwa nataka nishauri Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ukienda kwenye majimbo yetu vijijini, barabara nyingi hazihitaji hata kuweka lami. Yaani unakuta mbunge anakosa hata greda aweke mafuta mfuko wa jimbo au dau aweze kulima barabara. Lakini barabara moja kila mwaka inatoka fedha nyingi sana, milioni 500, 300, 700 wanalima kila mwaka, kila baada ya miezi 6. Lakini malalamiko ni mengi sana. Kwa nini msitenge fedha hiyo, mnunue magreda na makompakta, mgawe kwa kila jimbo ili wale maengineer wa TARURA walime barabara kwa bei nafuu? Unaweza ukapata mdau ukajaza mafuta kwenye greda baada ya kukodi. Hapa tunapiga matime, nunua magreda, mpe kila mbunge kwenye jimbo, ajiri maengineer walime barabara kwa gharama ndogo. Alafu kama ni mpango mkubwa kuweka lami au changarawe, tangaza mkandarasi afanye kazi hiyo. Utakuwa fedha nyingi sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha, lakini pia huduma itapatikana katika majimbo yetu na malalamiko mengi ya bunge yatapungua. Jambo lingine, hotuba ya Mheshimiwa Waziri ukurasa wa 27 amezungumza uchumi shindani na shirikishi. Mheshimiwa Waziri, kwa mfano ukienda kule Sirari, tuna eneo tumetenga muda mrefu soko la kimataifa la Magwe. Huduma zote kutoka kanda ya ziwa zinatoka katika mpaka wa Sirari. Ukijenga pale soko, bidhaa zote kutoka Kenya, utapata mapato na fedha hiyo itarudi haraka sana na uchumi utapanda. Lakini nilikuomba ukienda kule Nyamuhonda, uende mpaka Sirari, uende mpaka Itiru, kumtoa mwananchi wa kawaida ambaye anataka mifuko miwili ya simenti au mabati aende kulipa ushuru Sirari ni mbali sana. Tuwekee forodha ndogo ili watu walipe kodi tuweze kupata fedha katika maeneo haya. Jambo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, ambalo nizungumze katika uchumi wa ushirikishi, nataka niwaambie waheshimiwa wabunge na Watanzania na serikali, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba Wizara ya Maliasili ina lugha yake, Wizara ya Maji ina lugha yake, Wizara ya Kilimo wana lugha yao, Wizara ya Ardhi wana lugha yao. Tunazungumza uchumi shirikishi. Mimi nina mfano, kwa mfano pale alafu tunajadili hapa mambo ya Watanzania, watu wanaongea Kichina, Kihindi, kama Wamarekani, kama Wakanada. Kama umezuka leo, nataka niwaambie mtu wa mfugaji ukienda ukachukua ng'ombe zake 30 ambaye ng'ombe mmoja ni milioni 3, unazungumza milioni karibu 90 umemnyang'anya, alafu umeenda umetaifisha. Na eneo hilo huyu mtu hana sehemu ya kunywesha maji ng'ombe zake, hana sehemu ya malisho, hana sehemu ya soko, ana ndo benki yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, huu uchumi unaozungumzwa shirikishi sio sawa sawa. Kuna mhifadhi hapa, kila mbunge ana malalamiko. Mimi nimefuatilia sana ziara ya mheshimiwa viongozi wetu, wametoa maamuzi kana kwamba wao sio Watanzania. Hivi unafuta kijiji alafu wale wanaenda wapi? Huyu mbunge waliompigia kura wanamwambia tulikuchagua wewe, alafu tumefutwa, turudishie kura zetu, anafanyaje? Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo naomba serikali lichukue very serious. Ninapozungumza mheshimiwa mbunge, mwezi wa 9 uliopita kule katika jimbo langu wamekusanya ng'ombe kutoka Nyanungu, Nyarokoba, Kuyancha, wameenda wametaifisha ng'ombe. Wanasema hazina wenyewe, watu wangu wanalia. Alafu tena tarehe 15 mwezi wa 10 wamekusanya zingine, ninapozungumza ziko hifadhini. Jua limekauka. Only source ya maji ni Mto Mara. Hakuna sehemu ya kulisha wale ng'ombe. Wamewekwa pale ndani. Kuna maji ya chumvi, hawasikilizwi, hawaendi. Sasa huyu mwananchi wa kawaida ambaye mtoto wake yupo sekondari, yupo chuo, angeuza mfugo amsaidie, sasa hawezi, chakula hana, angeuza ng'ombe apate chakula, anaishije ndugu zangu? Waheshimiwa viongozi, mawaziri, mtusikilize. Nenda kwenye majimbo, sikilizeni watu. Hawa sio wanyama. Tuzungumze na Watanzania wenzetu. Haitafurahisha. Kuna watu hapa wanaitwa chawa. Ukichangia jambo hapa, badala ya kujadili hoja wanakujadili wewe.
Asante, asante Mheshimiwa Waitara.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niwaombe zungumza uchumi wa Watanzania.
Mheshimiwa Waitara, asante.
Halafu nzuri, zibeni mato.
Mheshimiwa Waitara. Mheshimiwa Waitara. Mheshimiwa Waitara. Mheshimiwa Waitara.
Mheshimiwa Waitara. Mheshimiwa Waitara, kaa chini. Kaa chini Mheshimiwa Waitara. Kaa chini. Mheshimiwa, mkianza kutumia muda wa watu wengine, makofi haya mlipiga mtakosa nyie kuchangia ya kwenu. Muelewe vile vile. Kama mbunge kapangiwa dakika 10, dakika 10. Kama ana ziada anaandika, anampa waziri muhusika. Sababu akitumia dakika 13 mtapunguziwa nyie kuchangia. Sasa nikimpunguzia Kawawa muda wake atakubali kweli? Kawawa utakubali? Lazima tuwe na nidhamu, kanuni hizi lazima tuzifate. Kama tuzifati kanuni hizi hatuna bunge hapa. Mpira dakika 90, wewe unataka ufunge goli dakika 91, unashikilia tu ufunge goli. It doesn't work that way. Pamoja na hoja ni ya msingi unazungumza, tuheshimu kanuni tulizojiwekea wenyewe humu ndani. Sawa Mheshimiwa Waitara?
Nimeheshimu kitu Mheshimiwa mbunge wa Ilala.
Haya sawa, asante kaa.